Yadahu billayli liyatuba musii'u nahar wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u llail hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha. Allah hukunjua mkono wake usiku atubu aliyefanya madhambi mchana, kunjua mkono wake mchana atubu aliyefanya madhambi usiku, mpaka jua litoke katika sehemu ya magharibi. Yani kuna wakati jua badala ya kuchomoza kutoka upande wa mashariki litachomoza kutoka upande wa magharibi. Yani hizo ndo siku za mwisho. Likishachomoza hivyo, hakuna toba, hakuna chochote kingine kitakachokubaliwa kutoka kwako kama utaamua kurudi. Kurudi ni sasa. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambie waja wangu waliofanya maasi wakafanya fujo katika kuniasi, wasikate tamaa, rudi kwa Allah. Iftahi safhatan jadidan ma'a rabbik, na Allah atakusamehe. Lakini ukibakia katika hawa watu watatu, alladhi khasmuhum Allah yawm alqiyama, thalathatun ana khasmuhum yawm alqiyama, rajulun, mtu wa kwanza mgomvi wa Allah siku ya Kiyama ni mtu ambaye a'ta almawathiqa waluhuda, ametoa ahadi, ameandikiana labda mikataba. Unajua leo mtu ili akuamini Muislamu, wewe mwenyewe kuna vitu unaona kama huaminiwi, lakini ukishamweka Mwenyezi Mungu mbele, wallahi ukaapa, wallahi siri yako hii unaonipa itakuwa mimi na wewe. Yule mtu akakupa siri yake, tayari kakupa kwa sababu umemwapia, kakupa kwa sababu umemweka Mungu mbele, ukamwambia bwana, wewe mambo yako wewe usijali, Hicho ulichoniambia mimi hapa umeshakificha, hakuna mtu atakayejua. Alafu wewe ukaenda ukawa wa mwanzo kukieneza au kukisema au kuifichua siri ile. Ndio naingia hapa, rajulun a'ta bi, mtu ambaye katoa kwa ajili yangu uhuda, mawathiq, viapo, kisha akafanya khiana, akavunja. Hapa anaingia mtu yoyote ambaye amemweka Mungu mbele, maslahi yake akayapata kwa kuaminiwa na watu, kwa sababu watu wameona huyu maadamu kamwapa, kaapa, kamweka Mungu mbele, huyu hatuenda kinyume na haya anayoyazungumza. Na Waislamu ni wepesi, kwa sababu wewe umeshamweka Mungu tena hapo tena hana njia. Naam, man halafa falyahlif billah wa man istuhlifa lahu billahi falyarda. Anaitaka kuapa aape na Allah, amweke Allah mbele, na atakayeapiwa Mwenyezi Mungu tena aridhiki, kwa sababu hakuna baada ya Mungu chochote tena. Kwa hiyo wewe bwana unakuwa huaminiwi na watu, lakini huyu unamwamini huyu, hii biashara hii, hizi pesa hizi, hii siri hii, bwana niaminini tu, mimi nawaapia wallahi billahi tallahi nitafanya hivi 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 hivi. Alafu baada ya pale ukaondoka unawacheka, nasema wajinga ndo waluwao. Nyi hamjui kama hapa mjini hapa eti niape ndo nishaapa sasa, kwani kwa hapa ndo nini? Tambua kwamba wewe utakuwa mgomvi wa Allah siku ya Kiyama. Rajulun a'ta bi thumma ghadar, mtu aliyetoa kwa kupitia mimi, kwa mimi, akaapa kwa jina langu, akaniweka mimi mbele ya wenzake, wakamwamini juu ya yale waliokuwa wamekubaliana kati ya agreement zao na ahadi zao na mawathiki zao na mikataba yao na maisha yao na nashapati zao, umemweka Mungu mbele, alafu wewe ukawa wa mwanzo kabisa kuvunja kiapo kile na ahadi zile na mikataba ile Kiapo kwako kikawa hakina maana yoyote, wenzako wakaona sasa umekwenda kinyume na yale uliyoyasema na Mwenyezi Mungu ulimweka mbele. Allah atakuwa hasimu wako siku ya Kiyama. Mtu wa pili ni nani? Rajulun baa hurran fa akala thamanaha. Mtu wa pili katika watu ambao hawatotizamwa na Allah siku ya Kiyama ni mtu aliyemuuza muungwana kisha akala thamani yake. Yani zamani kulikuwa kuna zile biashara za utumwa, watu huku na kule, au watu kupatikana watumwa katika zile njia za kisheria kama vita na vilivyomo ndani yake. Lakini pia kulikuwa kuna uharamia, watu wanawakamata watu waliokuwa sio watumwa, alafu wanaenda kuwauza. Hao ndo wanazungumzwa. Wao ukamchukua mtu mwenyewe yuko huru, mtu ambaye si mtumwa, wewe ukamchukua kwa kumteka, labda ukamchukua kwa njia zozote zile za, ukaenda ukamuuza, ukala thamani yake. Allah ni hasimu wako siku ya Kiyama. Rajulun baa hurran fa akala thamana. Kuna watu wanawauza watu ulimwengu wa leo, mpaka wazazi wanawauza watoto wao, mpaka mtu anauza watu wake katika familia. Ulimwengu umekuwa pahala pa fujo. Mama hana uchungu kabisa na mtoto wake, amemzaa kwa uchungu kabisa, amembeba, alafu anaweza akamuuza kwa darahima maaduda, kwa dolari chache, kwa shilingi kadhaa tu, potelea mbali, lakini yeye apate pesa. Zamani sasa wakiwauza watumwa, wengine si utumwa tu, wanamuuza mpaka mtu aliyekuwa huru. Kwa hiyo alladhi yakunu khasma Allahi yawma alqiyama ba'da rajulin alladhi a'ta billahi thumma ghadar wa rajulun alladhi ba'a hurran fa akala thamana, mtu ambaye atamuuza mtu muungwana aliye huru kisha akala thamani ya mauzo yale. Mtu wa tatu ambao hapa ndio wengi tumezama hapa ndani yake. Mtu wa tatu ni nani ambao watakuwa mahasimu wa Allah siku ya Kiyama? Wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajra, mtu ambaye amempa kazi, amemwajiri mtu, akampa kibarua, akampa